Akiwa mwenye kujiamini, Natasha aligutushwa na sauti za karaha za king'ora. Aliangaza macho yake kila upande toka pahala alipokuwa, zaidi na zaidi kelele ziliongezeka. Kwa mshangao, alikuwa bado katika bustani ile ile. Kwa tafakari alihoji juu ya sababu za king'ora ambacho kilikuwa ni maalum kwa kumuita Beast kusikika wakati ule. Akiwa ndani ya tafakari, taa zilikuwa zikitamalaki na kutoa mwanga mkali ulioyaongeza kasi macho yake yaliyoona vizuri tena kila kitu kwa kimo na ujazo. Hakuwa bado na fahamu za kutosha. Kwa mshangao aliuhisi mkono wake wa kuume kuwa na uzito ambao hajawahi kuuzoea. Haraka aliunyanyua kutaka kufahamu ukweli kwa macho na si kwa hisia. Yalikuwa meno mawili ya Beast. Wasiwasi ulimvaa. Kwa macho yake ya duara alijikagua kwa mashaka kuwa yawezekana alikuwa na mikwaruzo au michubuko juu ya mwili wake. Cha ajabu hakuna, yote ilifutika. Kisha alijiwa na kumbukumbu. Alifahamu fika kwamba alikuwa katika mapambano makali na Beast. Beast tayari alikuwa mfu. Meno yake mawili ya juu yalikuwa yameng'olewa na tayari yalikuwa kiganjani mwa Natasha. Kwa haraka Natasha alianza kuelewa kuwa maajabu hayo yalitokea kwa miujiza wakati alipokuwa akipambana na Beast. Angali katika tafakari nzito zilizojaa mshangao, kreni iliyokuwa ikitumika kumpa Beast chakula ilishuka kwa haraka. Natasha alisikia sauti toka kwenye kipaza sauti ikimtaka kushika kamba iliyokuwa ikining'inia kwa haraka. Aliirukia kamba ile na kreni ilirudi juu kwa kusuasua. Askari wawili waliokuwa wakimsubiri kwa juu walimsaidia kutoka kwenye kreni ile. Wewe mwanamke mchawi, umewezaje kumuua Beast tena pasipo majeraha mwilini mwako? Alihoji askari mmoja. Natasha hakuwa na kauli zaidi ya kukinua kichwa chake kumtazama askari yule aliyejawa na mshangao. Mkuu hakutegemea kama kuna binadamu wa kumshinda Beast kwa nguvu. Unajua jinsi alivyokuwa akimpenda, na kama angejua kuwa hili lingeweza kutokea asingetoa adhabu hii. Askari wa pili alizungumza wakati wakiwa nyuma ya Natasha wakitembea kuelekea ofisi ya Red Poison. Hata sijui atamfanyaje. Natasha hakujali kile askari walikuwa wakizungumza. Alikuwa mbali kimawazo. Alitafakari yale ya miujiza yaliyotokea. Akiwa bado kwenye mgongano wa mawazo, tayari alijikuta langoni kabla ya kuingia ndani ya ofisi ya Red Poison. Sura ya Red Poison ilikuwa ya chukizo. Macho yake yalikuwa mekundu kama yalitiwa pilipili. Haikuhitaji kuuliza mara mbili kuwa alikuwa ametoka kulia. Natasha alipofika, Red Poison alimtazama kwa jicho la laana na kumnyoshea mkono kingali kichwa chake alikitikisa baada ya kung'ata mdomo wake kwa hasira.
Natasha, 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 mwanamke hatari. Siri ya nguvu zako ni ipi?
Red aliuliza. Natasha alikuwa kasimama, kichwa chake kikiwa kimeinama na kutazama sakafuni.
Beast nilimtoa China angali mdogo sana, nadhani wiki 2 au 3 tangu azaliwe. Nilimnunua kwa pesa nyingi sana. Nilitengeneza bustani hiyo kwa ajili yake. Gharama si kitu, bali ni kuvurugika kwa mpango mkubwa kwa kifo chake. Hasira na uchungu nilionao kwa wewe kumuua haina kipimo. Nimefuta adhabu 2 nilizokuwa nimeahidi kukupa. Leo usiku utaenda moja kwa moja kwenye sherehe za kiama. Nitahakikisha kifo cha polepole chenye wingi wa mateso kinakutafuna. Hata baada ya kifo nitaisagasaga maiti yako na kuvichoma moto vipande vya mwili wako ili tu kukutenganisha na miujiza yako.
Red Poison aling'aka. Red Poison aliinuka kutoka pale alipokuwa ameketi na kumfuata Natasha alipokuwa amesimama. Alikishika kichwa na mdomo wa bastola yake ulisimama usoni kwa Natasha.
Na kuchukia sana. Kifo kwa njia ya bastola kitakuwa cha haraka sana. Hautasikia maumivu unayotaka uyasikie. Maumivu ya kumuua Beast hayataisha kwa bastola hii. Hebu nipe hayo meno kwanza.
Red Poison aliushika kwa nguvu mkono wa kulia wa Natasha uliokuwa na meno ya Beast na kuyachukua. Alirudi alipokuwa ameketi hapo awali. Natasha alijikuta katikati ya kilio cha uchungu kwa hofu na uoga. Alitamani usiku ufike haraka akabiliane na kifo ili apumzike dhidi ya mateso ya jela hiyo ya wafu.
Natasha, leo domo lako limefungwa eh? Naona uko kimya tena mwenye chozi linaloonyesha kukata tamaa. Nitakuadhibu na hiyo haina mjadala,
alisema Red.
Mpelekeni kwenye chumba cha giza hadi saa 2 itakapoanza sherehe ya kiama,
aliamrisha Red. Askari walimchukua Natasha mzobe mzobe na kumwongoza hadi kwenye chumba maalumu kilichokuwa na giza.
Chumba hicho kilikuwa maalumu kwa ajili ya wafungwa waliokuwa na makosa madogo madogo. Chumba hicho hakikuwa na dirisha wala taa. Kilikuwa na joto kali. Baada ya kufika katika chumba hicho, askari alimsukuma Natasha kwa nguvu. Natasha aliweweseka na kuanguka sakafuni. Alisimama kwa kujikokota na kuuparamia ukuta kwa kuuegemea. Mlango ulifungwa, giza likawa totoro. Akiwa ndani, Natasha alihangaika kila upande wa chumba kile akijaribu kupapasa kama kipofu. Chumba hicho kilikuwa kitupu na kilikuwa na mbu wengi. Natasha aliyekuwa amechoka alijitupa chini na kupitiwa usingizi. Akiwa katopea usingizini, ndoto ya ajabu ilimvaa. Aliuona mwanga mkali ukitambaa chumba kile, uliyeumiza macho yake na kumfanya ajivute kwenye kona ya ukuta angali akiyafumba macho yake. Alijaribu kuyafumbua macho kutoka kwenye ndoto hiyo, lakini alishindwa. Kwenye mlango huo alimuona mtu yule yule aliyemuona kwenye bustani wakati akipambana na Beast. Alikuwa na nguo zile zile nyeupe na miguu yake ilikuwa ikielea hewani. Uso wake ulizungukwa na mwanga mkali na macho yake yalikuwa yamebadilika rangi na kuwa ya dhahabu. Usiogope Natasha. Leo ni siku ya mwisho kuwepo kwenye jela hii. Ilisikika sauti iliyokuwa na mtetemo wa kutisha. We ni nani? Aliuliza Natasha akiwa ndotoni. Naitwa Kushiel. Kushiel, mbona ulinisaidia? Alihoji Natasha. Mimi ni miongoni mwa malikia saba wanaoadhibu wa dhambi wanapofika jehanamu. Wauaji kama Kenan Mata. Kenan Mata ndio nani? Red Poison ni mtu aliyefanya mambo mengi mabaya. Ameua maelfu ya watu, amesababisha umaskini mkubwa kwa familia nyingi, na sasa muda wa utawala wake umefika tamati. Kwa nini umeamua muda huu? Ni kwa sababu yako Natasha. Kwa nini umenichagua mimi? Ni kwa sababu wewe ni mtu maalum. Unajua leo usiku ni kiama naenda kuuawa. Najua, ndio maana nimekuja. Jiandae kwa vita itakaovunja himaya ya Kenan. Usiwe na wasiwasi. Leo wafungwa wote humu watakuwa huru. Kushiel aliitua miguu yake sakafuni alipokuwa Natasha. Aliinama na kushika mdomo na kumpulizia hewa kwa sekunde chache. Alipaa na kuondoka zake. Akiwa bado katikati ya usingizi wa ajabu, Natasha alivamiwa na ndoto nyingine. Wakati huo alijiona akiwa kwenye jumba kubwa lililojengwa kifalme kwa mtindo wa kisasa. Ndani ya jumba lile kulikuwa na mtoto mzuri wa kike mwenye umri kati ya miaka 3 aliyekuwa amevaa gauni jeupe la kupendeza. Nywele zake zilikuwa laini, ndefu kama za mzungu. Mtoto yule alikuwa na macho pia kama ya Natasha. Alikuwa akiranda kila upande wa jumba lile kwa michezo ya kila aina. Furaha ilionekana kutamalaki juu ya uso wake. Wakati mtoto akiendelea kucheza, ghafla alijitokeza mwanaume mrefu aliyevaa nguo za kupendeza. Mwanaume yule alikuwa Suriama wa Kiarabu mwenye nasaba kama za mzungu. Natasha akiwa ndotoni alistaajabu sana. Hakuwahi kumuona mwanaume mwenye sura nzuri kama yule. Ilikuwa ndoto. Kwa madaha, mwanaume yule alimfuata mtoto aliyekuwa akicheza na kumbeba. Kabla ya kuanza kuondoka, alimbusu usoni, halafu alimtua na kumpungia mkono wa kwaheri. Akatoweka.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.